Bila Waisi, natokea Ngaramtoni. Niko mbele yenu kwa ajili ya kushukuru Mungu kwa ajili ya matendo makuu aliyomtendea mtoto wangu. Mtoto wangu alikuwa na shida ya kupungukiwa na damu. Ni toka mwaka jana nimehangaika sana. Nikienda hospitalini wananipa dawa, wananipa vyakula, lakini nampa bado. Ilifika hatua hadi madaktari wakaanza kunifokea kwamba mama humhudumii mtoto, hata dawa humpi. Lakini kwa kawaida nilikuwa nampa. Nashukuru Mungu, kuna siku kakaangu Edward pale alikuja nyumbani akaniambia, Mama Abeli, mtoto kwa nini ana shida? Nikamwambia mimi sielewi, damu inazidi kushuka. Akaniunganisha akasema kuna babangu wa kiroho, nikupe namba uwasiliane naye. Kwa kweli niliogopa. Nikasema nitaanzaje kumpigia mtumishi na hanijui. Nilimpigia, nilichukua imani na ujasiri nikampigia mtumishi. Nilipompigia alinipokea akasema inatakiwa uje wapi? Kanisani. Na kweli nilipokuja mahali hapa walinipokea vizuri. Namshukuru mama hapa alimpokea mtoto vizuri, baba mtumishi hapa alimpokea mtoto vizuri, akaombewa mtoto. Nashukuru Mungu saizi mtoto anaendelea vizuri, amepona. Damu ilikuwa 7, saizi na 11.9. Namshukuru sana mtumishi. Nashukuru sana. Mungu abariki. Nashukuru mama. Mungu azidi kuwabariki, azidi kuwainua sana sana. Sina cha kumrudishia Mungu zaidi. Sifa na utukufu ni kwake yeye mwenyewe aliye mbinguni.
Bwana asifiwe. Nendani kwenye naomba muunyoshee mkono huyu mama. Waangalie watu mama kule kwamba mtoto mwenyewe ndio huyo, kwamba damu iliisha mpaka ikabaki 7. Ni hatari ikibaki 7, inakuwa ni hatari, si ndio? Lakini Mungu ametenda. Mungu ametenda. Mama anamfurahia mtoto wake. Basi muombeeni sasa, muombeeni kwa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, natamka ya kwamba kuanzia sasa mtoto huyu aende akapone kabisa, wala damu isiishe tena kwenye mwili wake, na imani ya mama yake na itamkie iende ikakue sawasawa katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu utamtendea kila itwapo leo, ni katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Hebu kuna watu wako hospitalini wamelazwa, wana shida ya kutokwa damu. Katika jina la Yesu nasafirisha ushuhuda huu moja kwa moja mpaka mahospitalini, kila kona mpaka Muhimbili. Ardhi, hali ya hewa ipeleke uponyaji huu kwa watu ambao wana shida ya kupungukiwa damu katika jina la Yesu. Mungu, asante kwa sababu watu wale ambao wamepungukiwa damu kutokana na huu ushuhuda nao wakapate kufanikiwa katika jina la Yesu. Wewe mtu unayeniangalia kwenye skrini ya simu, weka mkono kwenye simu yako na wewe utapokea uponyaji kuanzia sasa. Kama huyu mtoto alipopokea uponyaji, basi na wewe pokea uponyaji, ni katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yake, maana ametenda. Asante mama, nashukuru. Sadaka shukrani naweza kuweka tu hapa hivi. Weka hapa. Kama kuna watu wanamsindikiza, wamsindikize basi.